Baadhi ya wabunge wanaoegemea chama cha Jubilee wametoa wito wa hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wale wanaochochea kukithiri kwa ufisadi humu nchini. Wabunge hao wamesema kuwa wezi wa mali ya umma hawafai kuvumiliwa tena, kwani ndio wanasababisha ama wasababishaji wa taifa hili kurudi nyuma kimaendeleo. Tupate taarifa hii.
Nawaambia watu wa Kimaeti saa ingine.
Wabunge hao Mwambu Mabonga wa Bumula, Benjamin Washiali wa Mumias Mashariki, Maisori Marwa wa Kuria Mashariki, Emmanuel Wangwe wa Navakholo, Malulu Injendi wa Malava, Dan Wanyama wa Webuye Magharibi na John Waluke wa Sirisia wametoa kauli ya kuadhibiwa kwa wezi wa pesa za umma, haswa baada ya kuibuka tena kwa sakata katika huduma ya vijana kwa taifa NYS pamoja na ile iliyoibuka katika bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao humu nchini NCPB, ambapo mabilioni ya fedha yanadaiwa kufujwa.
Scandal ya NYS, mambo ya kukula mahindi ambayo inatakana kulipwa pesa kwa wananchi. Naomba Mheshimiwa Rais uchukue kiboko vile Yesu alivyofanya na unyoroshe hao wanaume na akina dada.
Wale wahalifu wanataka kuharibu njia yake hiyo ya Four Pillars wafungwe. Wale wameiba, wameleta wizi kwa mahindi, wale wameleta wizi kwa NYS, because rais ameamua kwamba ako mambo ya corruption amekataa kwa nchi hii.
Tukiwa kwa serikali sisi hatufurahii kusikia ati huyu ameiba hapa, huyu ameiba hapa.
Wangwe ambaye ni naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kilimo amesema kuwa kufuatia sakata ya NCPB, waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri ametakiwa kufika mbele ya kamati hiyo.
Tuesday mimi nimeita waziri wa agriculture, anakuja mbele yangu ajibu maswali, nini ilifanyika pesa ya raia ikaweza kulipwa 1.9 billion vile tunaambiwa. Nataka waziri akuje na sisi tutai make it wazi. Now I'm happy Chief Whip yuko hapa na mimi.
Aidha, idara zilizotwikwa jukumu la kupigana na ufisadi nchini zimetakiwa kuwavuruga vilivyo wanaotajwa kwenye kashfa za ufisadi humu nchini.
Archbishop Wabukala aliye mwenyekiti wa Ethics and Anti-Corruption Commission, na tuko na ndugu yetu aliye CEO anaitwa Halakhe Waqo. Wako na jukumu ya kuangalia maneno ya corruption. Nasema he must move, he must act, and he must act now so that we get rid of this corruption in this country.
Wabunge hao pia wamepuzilia mbali wito wa kubadilishwa kwa katiba, wakisema kuwa wanaopigia debe hilo kufanyika wana malengo ya kibinafsi.
Na nyinyi mliona the two centers of power vile ilisumbua hii nchi. Hakuna kitu chochote kilifanyika. So we are against this kind of divisive politics, na tunasema ya kwamba Kenya sisi tulipitisha katiba, tuongeze pesa siingie mashinani ili watu waende mbele.
2013 mtu alishindwa kura mahali akasema hii katiba ni mbaya, akasema kwamba turekebishe. Wakati huo wakakokota signatures, sijui zilikuwa namna gani, Mabonga ingine nilikuwa naona badala ya signature wanachora ng'ombe, ingine inachora miwa, ingine inachora kuku, ingine inakuwa inawekwa zigzag.
Wakati huo huo, katika hafla tofauti, mbunge wa Ainabkoi William Chepkut amejitokeza kuwatetea wanaohusishwa na kashfa katika bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao humu nchini NCPB, ambapo takriban shilingi bilioni 1.9 zinaelezwa kufujwa kwa ushirikiano kati ya baadhi ya maafisa katika bodi hiyo na wanabiashara laghai.
List yenye ilitoka, hawa ni farmers. They are genuine and original farmers. Moja ni Simon Changwony kutoka kwangu Chesogor. John Tanui Koskei, hiyo ni mkulima. David Ngetich kutoka Flax, Victoria Rotich kutoka Moiben, huyo ni mkulima. Paul Tarus Soiben, hiyo ni haki. Joseph Kaisang ni haki. Thomas Kiplagat Merewet ni haki.
Chepkut amesema kuwa wanaodaiwa kuwa wafanyabiashara laghai ni wakulima kamili ambao hununua mahindi kutoka kwa wakulima wadogo, akisema kuwa uchunguzi kamili unafaa kutekelezwa ili ukweli uweze kujulikana.